Za Pfizer jabs zilizotoka Marekani na kuletwa huku nchini zimesambazwa katika maeneo tofauti ya matibabu. Pendekezo la serikali ni kuwa chanjo zilizohamishwa zinapaswa kutumika kwa siku 28. Basi mapendekezo yao ikiwa kusambaza kwenye vifaa vinavyoweza kutoa chanjo mara 100 kila siku. Hayo yakijiri, Kenya imerekodi visa 444 vya korona kwa saa 24 kutoka kwa sampuli 7511. Irene Mwangi na taarifa zaidi.
Mkuu wa kitengo cha kupeleka chanjo Daktari Willis Akhwale amesema kuwa chanjo za Pfizer zitasambazwa katika vifaa ambavyo vitaweza kuchanja watu wengi. Aliongeza pia kwamba kutakuwa na ufuatiliaji wa karibu sana ili kuhakikisha dozi hizo zitatumika kabla ya siku 28. Watu 2,000 hadi 3,000 wanapaswa kuchanjwa kwa mwezi mmoja katika vituo vinavyohifadhi chanjo ya Pfizer. Serikali kupitia waziri wa afya Mutahi Kagwe imepokea friji 12 ambazo zina uwezo wa kuhifadhi chanjo zaidi ya milioni 3 kutoka serikali ya Japan. Tayari wafanyikazi wa huduma za afya wamepatiwa mafunzo katika utunzaji wa chanjo. Kati ya friji zile tatu zitawekwa eneo la kati Kitengela, wakati zingine zitasambazwa kwenye maeneo 9 ya Nairobi, Eldoret, Kisumu, Nyeri, Nakuru, Mombasa, Meru na Kakamega. Chanjo za Pfizer ni tofauti na zingine kwa sababu ni mojawapo ya chanjo ambazo zinahitajika kuhifadhiwa kwa friji mbali na chanjo zingine kama vile AstraZeneca ambazo hazihitaji kuhifadhiwa kwa friji.
So today's shipment is the first of three tranches of Pfizer, at the end of which we will have about 2.03 million doses of Pfizer vaccine. So in total, when you add up the Moderna and the Pfizer, it will be just under 4 million doses of vaccine that will have arrived.
And with these consignments, we now have received a total of over 6.3 million doses of assorted vaccines.
We are mobilizing vaccines through this kind of solidarity that has seen you witness as receiving vaccines from different parts of the world.
Hayo yakijiri, maambukizi ya korona yamepungua hadi asilimia 5.9 huku Kenya ikirekodi wagonjwa 444 kwa saa 24 kutoka kwa sampuli 7511. Hata hivyo, watu 700 wamepona chini ya saa 24 huku wengine wanne wakifariki. Maambukizi haya leo yanaonekana kuwa ya chini zaidi kwa muda wa miezi miwili. Baadhi ya kaunti ambazo zimeathirika zaidi ni kaunti ya Nairobi ikiwa na wagonjwa 138, kaunti ya Nakuru ikifuata na wagonjwa 36, kaunti ya Meru ikiwa na watu 34, kaunti ya Kiambu ikiwa na watu 24, kaunti ya Uasin Gishu ikiwa na watu 27 na hatimaye kaunti ya Nyandarua ikiwa na watu 22. Hata hivyo, jumla ya chanjo zilizopeanwa ni chanjo milioni 3.8, chanjo ya kwanza ikiwa milioni 2.5 na chanjo ya pili ikiwa zaidi ya chanjo 800,000. Wizara ya Afya inaendelea kuomba Wakenya waendelee kupokea chanjo zote za korona ili kusaidia katika vita dhidi ya korona. Watu ambao wamepimwa korona kwa sasa ni watu zaidi ya milioni 2, huku kesi zilizopatikana kwa sasa zikiwa za watu zaidi ya 200,000. Watu waliopona kwa jumla ni watu zaidi ya 200,000 na waliofariki kufikia sasa ni watu 4965. Wizara ya Afya inaendelea kuhimiza Wakenya kuweza kuendelea kupokea chanjo zote za korona na bila shaka waendelee kujikinga dhidi ya virusi vya korona. Irene Mwangi, Look Up TV, Nairobi.